Naibu Spika, naomba kuzungumzia miradi ya kimkakati nikianza na uzinduzi wa SGR Dodoma. Katika mwaka wa fedha 2024, serikali itaendelea na jukumu la kuendeleza sekta ya uchukuzi ambapo pamoja na mambo mengine itasimamia na kuendeleza sekta ya reli ikiwemo ujenzi wa SGR na kuanza uendeshaji wa treni ya kisasa ya abiria kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, itakumbukwa kuwa tarehe 31 Disemba 2023, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alielekeza kuanza uendeshaji wa reli ya SGR kwa kipande cha Dar es Salaam Dodoma ifikapo mwezi Julai 2024. Naomba kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa safari za treni ya mwendokasi kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro zilishaanza tarehe 14 Juni 2024 na tarehe 25 Julai uendeshaji wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma ulianza rasmi. Mheshimiwa Naibu Spika, itakumbukwa tarehe 1 Agosti 2024 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizindua utoaji wa huduma za reli ya kisasa SGR kutoka jiji la Dar es Salaam kupitia mkoa wa Morogoro hadi hapa jijini Dodoma. Treni hiyo inaendelea kutoa huduma zake vizuri kwa wananchi na imechangia sana kuimarika sekta ya usafirishaji. Kipekee ninaomba kumpongeza sana yeye Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kusimamia maono yake, na kwa kweli anaahidi, anatekeleza, kazi iendelee. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuzungumzia mapokezi ya ndege mpya Dreamliner. Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wake mahiri rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kuboresha utendaji wa kampuni ya ndege Tanzania ATCL ili iweze kutoa huduma zenye kuhimili ushindani katika soko la ndani, kikanda na kimataifa kwa kuanzisha safari za moja kwa moja kuhudumia masoko hayo. Katika kuhakikisha kuwa azma hiyo inatimizwa, mnamo tarehe 20 mwezi wa 8 2024, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, aliipokea ndege kubwa mpya na ya kisasa ya masafa marefu aina ya Boeing B787-8 Dreamliner katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Sheikh Abeid Amani Karume. Mheshimiwa Naibu Spika, ndege hiyo ina uwezo wa kubeba abiria 262. Kupokelewa kwa ndege hiyo kunaifanya ATCL kuwa na ndege 15 mpya ambazo zimenunuliwa kutokana na mpango wa ufufuaji wa shirika la ndege la Tanzania ulianza kutekelezwa mwaka 2016. Aidha, ndege hii mpya imeongeza fursa za ajira kwa marubani na wahudumu wa ndege. Mheshimiwa Naibu Spika, ujio wa ndege hii ya kisasa umeiwezesha ATCL kuongeza miruko ya safari zake kwa vituo vya kikanda na kimataifa ambavyo vinahudumiwa kwa sasa, pamoja na kuanzisha safari mpya katika vituo vya Kinshasa, Goma, Dubai, Muscat na Lagos. Kukua kwa mtandao wa safari za ATCL kunatokana na kuongezeka kwa ndege ambapo kutachangia kuongeza fursa za ajira kwa Watanzania na kuchagiza ongezeko la watalii kuja kutembelea vivutio mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Nchi yetu imekuwa na utaratibu wa kujenga misingi ya uongozi kuanzia ngazi ya nchi, kuanzia ngazi ya chini ili kuwezesha serikali kuwafikia watu wake katika kutekeleza masuala mbalimbali ili kufikia azma kubwa katika kuleta maendeleo endelevu. Mwaka huu 2024 ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa katika nchi yetu. Uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa mwaka 2024 unatarajia kufanyika siku ya Jumatano tarehe 27 Novemba 2024. Kazi za msingi zilizokamilika mpaka sasa ni pamoja na kuandaliwa kwa kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka ya serikali za mitaa ngazi ya vijiji, vitongoji na mitaa katika mamlaka za wilaya na miji. Mwongozo wa elimu ya mpiga kura na mwongozo wa uchaguzi wa serikali za mitaa unaendelea kutolewa. Mheshimiwa Naibu Spika, maandalizi mengine ya uchaguzi yapo katika hatua za ukamilishaji ambayo yanajumuisha kutangaza orodha ya maeneo ya utawala, uhakiki wa vituo vya kupigia kura awamu ya pili na manunuzi ya vifaa vya uchaguzi. Kwa sasa mamlaka husika zinaendelea na utoaji wa elimu ya mpiga kura kupitia vyombo vya habari, mabango na mitandao ya kijamii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa msingi wetu wa maendeleo unaanzia katika ngazi hii, ni waombe waheshimiwa wabunge wenzangu kuhakikisha kwamba tunatumia fursa ya mikutano yetu tuwapo majimboni Wasanii na vyombo vya habari katika kutoa hamasa ya umuhimu kwa wananchi kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Aidha, niendelee kuwasisitiza Watanzania wote.